Naam, ebana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. RJ na siku ya leo naenda kukuelekeza matumizi ya DJI Fly App. DJI Fly App ni application ambayo tunaitumia kufanyia operation ya drone kuanzia Mini 2, Mini ya kwanza ile, Mini 3, Mini 3 Pro, Mini 4 Pro, Mavic Air 2, Mavic Air 2S na kadhalika. Zamani kulikuwa na application nyingine ambayo inapatikana Play Store ambayo ni DJI Go, ile ambayo zilikuwa zinatumia Phantom pamoja na Mavic Air ile ya kawaida na kuna drone hii ambayo ni DJI Spark, lakini kwa kuanzia Mini 2, Mavic Air 2, maana yake tunatumia DJI Fly App ambayo tunaipata kwenye website ya DJI. Kama ambavyo unaweza kuona sasa, nitakuwa na kuonesha hapa namna ambavyo hizo settings zipo. Kitu cha kwanza kabisa kwenye application ni sehemu hii ya kwanza, ni sehemu ya take off. Sehemu ya take off, sehemu kwa ajili ya ku take off drone. Hii sehemu ipo hapa kwenye huu mshale ambao upo kulia. Huu mshale ukiubonyeza hapo itakuletea take off hapo. Kwa hiyo uta click afu utashikilia, afu drone basi imegoma ku take off kwa sababu charge imeshaisha. Kama unavyoweza kuona hapo ni zimebaki 12%, kwa hiyo imegoma ku take off. Kwa hiyo hii hapa sehemu ni kwa ajili ya kufanya auto take off. Take off nyingine huwa tunafanya tu kwa ku start up motor kama ambavyo huwa anafanya kila siku. Una start up motor alafu unasukuma joystick ya mkono wa kushoto kwenda juu. Sasa hiyo ni manual take off, lakini auto take off ipo kwenye hichi kibatani hapa mkono wa kushoto hapa. Utashikilia, kikishazunguka kikifika hapo drone ita take off, itaenda kama mita 2, itafanya hovering au itaendelea kuelea hapo hapo mpaka utakapoipatia komandi zingine. Naam, kitu cha kwanza kabisa ambacho tutakutana nacho tukiingia kwenye sehemu hii ya setting ni safety, yani usalama. Kwa maana yake hii ni sehemu ambayo inahusika na vitu ambavyo vinahusiana na usalama wa drone unapokuwa una operate. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho kipo kwa juu ni obstacle avoidance ambayo ni flight assistance. Kwa sababu inakusaidia pale ambapo kuna obstacle. Sasa hii hapa setting unaweza ukaiweka off, unaweza ukaiweka brake au unaweza ukaiweka bypass. Bypass manake drone ikikutana na obstacle itafanyaje? Itapaa juu alafu itaikwepa hiyo obstacle. Hii drone nilo connect hapa ni Mini 3 Pro. Kwa hiyo kama una drone nyingine ambayo haina obstacle avoidance, kwa mfano Mini 2, hii setting hautakutana nayo, utakutana na settings zingine ambazo tutaendelea nazo. Kwa hiyo lakini kama drone yako ni Mavic Air 2 ambayo ina obstacle avoidance au Mavic Air 2S au Mavic 3, lazima utakutana na hii setting. Kwa hiyo utachagua sasa hapa either bypass, brake au off. Manake ni kwamba kama umeseti bypass, manake drone ikikutana na obstacle itaikwepa. Kama umeweka brake, drone ikikutana na obstacle itasimama. Kama umeweka off, obstacle avoidance itakuwa off. Na obstacle avoidance unaiweka kuwa off, mfano unapokuwa unafanya operation ya drone indoor, yani unapokuwa unarusha drone labda ukumbini, kwenye ukumbi wa harusi, maana kunakuwa na obstacle nyingi, kunakuwa na watu, lakini pia kunakuwa na mapambo, vitu ni vingi. Kwa hapo lazima drone uweke obstacle avoidance kwenye off. Kwa kama mimi hapa nilikuwa nimeweka off. Kuna display radar map. Radar map inakuwaga huko chini huku. Hii hapa. Hii hapo ndo radar map. Kwa kama unataka hiyo inaonekana hapa, manake utaweka on hapa kwenye display radar map. Kitu kingine cha tatu ni maximum altitude. Maximum altitude ni kwamba unataka drone yako iwe inaenda juu mpaka mita ngapi. Yaani unaiweka sasa kulingana na sehemu. Kuna sehemu kunakuwa na limitation, labda umeambiwa drone yako isivuke mita labda mita 250 juu au mita 60, zile sehemu ambazo zimekuwa na regulation. Lakini kwa sheria pia za kimataifa, hata Tanzania pia uruhusiwi drone yako kuivukisha mita 120 juu au futi 400. Kwa hiyo hapa ndo utaseti hapo maximum altitude. Kwa kama ni Tanzania hapo mimi unaona hapa ni 245. Kwa hiyo sasa utaseti unaweza kaiweka tu hiyo 120 ambayo kisheria imewekwa.
Haya, kitu kingine ni maximum distance, kwamba unataka drone yako ile horizontal distance, yani umbali kutoka drone ilipo na wewe maximum iwe ngapi. Kwa hiyo kulingana na wewe sasa, hizo unaweza kama umempa hata mtoto labda operate hiyo drone, kwa hiyo unamwekea limit. Kwa hiyo ukiweka labda mita 25, drone haitavuka hizo mita 25. Kwa hiyo itakuwa inaenda, yani kutoka eneo ulipo mpaka ambapo drone inaenda, maana yake itakuwa haivuki hizo mita 25. Hiyo nyingine ni nimeipoteza. Hii nyingine ni auto return home altitude, kwamba unataka drone yako wakati umecommand auto return home au in case imemaliza charge nataka kufanya auto return home, iende juu umbali gani ndo ianze kurudi. Nadhani tumeelewana, kwa sababu drone ukisha command ifanye auto return inakuwa na ina ascend kwanza mpaka kwenye height fulani ndo inaanza kurudi. Kwa sababu gani? Hii inasaidia, unaweza kuwa umeoperate drone ilikuwa imeenda juu ukafika sehemu ukaishusha labda nyuma ya mlima. Kwa hiyo ukisema irudi nyumbani, maana ikirudi hivyo hivyo ina collide. Kwa hiyo inachofanya unakuwa ndo hii hapa height sasa ambayo ni auto return home altitude. Maana drone ita ascend mpaka hiyo height ambayo umeiweka, afu ndo inarudi. Kwa hiyo hakikisha kwamba drone yako umeiwekea height ambayo kwa mazingira ambayo una operate hamna kitu kirefu kuzidi hiyo nini, kuzidi hiyo height. Kwa maana yake kama umeweka height labda 10 alafu kuna jengo la mita 20, maana yake ukisha icommand auto return home au ikipoteza mawasiliano ikitaka kurudi, maana yake itaenda katika height hiyo hiyo. Kama ulikuwa hujaenda juu sana, kama umevuka hii altitude, manake itarudi tu katika hiyo hiyo altitude. Lakini kama ulikuwa umeweka altitude ya chini na hiyo, manake itaascend kwanza alafu ndo itaanza kurudi kwako. Kwa hiyo hii ni ndo sehemu ya kwanza ya nini, ya safety. Kitu kingine ambacho kipo hapo ni compass normal IMU. Sasa hapa kuna calibration. Mara nyingi drone either ukiexpose kwenye maeneo yenye sumaku inaweza ikakuletea shida ikakwambia calibrate. Kwa hiyo calibrate unafanya, otherwise kama haina shida usiguse hilo eneo. Kwa sasa sehemu ya kwanza ndo hiyo hapo, lakini kuna battery info, kuna unlock GEO, geofencing zone. Hizo ni sehemu ambazo kama airport ambapo unafika drone unakuta hairuki. Kwa sasa hapo kama unataka kuunlock hilo eneo unakuja hiyo sehemu una unlock. Wanakutumia namba, wakisha kutumia namba utaweza kufanyaje? Utaweza kuipata drone yako. Kitu kingine ni hii hapa, find my drone. Ikitokea drone yako labda ulikuwa umeenda mbali ikaishiwa chaji, wakati wa kurudi haijaweza kufika sehemu ulipo, maybe ukailendi sehemu au ukaipoteza, yani ika crash katika eneo ambalo huijui. Kwa hiyo kuja utumie hii hapa find my drone. Kwa hiyo ukifungua hapo itakuwa na ina Google Map, kwa hiyo itakuonyesha mpaka ambapo drone ipo. Sasa kuna sehemu nyingine ya advanced safety setting. Sasa hii sikushauri uiguse kwa sababu itakusumbua. Ila kuna option kwamba kuna signal lost. In case signal lost tunafanyaje? Kuna hover, kuna descend na RTH, kwamba signal ikipoteza drone ifanyaje? Kwa hiyo una set hapa. Kwa hiyo ukiweka hover, maana yake drone ikipoteza signal inabaki hapo hapo. Drone ukiweka descend, drone ikipoteza signal ina descend, inashuka. Kuna RTH, drone ikipoteza signal inafanya out return home, inafanya auto return home. Kwa hiyo inatakiwa tu hapo iwepo kwenye default ambayo ni auto return home. Kuna emergency propeller stop. Umeona? Sasa hapo kuna emergency only. Sasa hizi sehemu ndio maana nakwambia kwamba usiziguse. Propeller stop ni kwamba ni wakati gani unataka propeller zistop. Kwa hiyo ukiweka any time, manake ikitokea tu kwenye remote hivi umefanya hii combination ya kustart up na kustop motors, manake motors zita stop muda wowote, manake utakuwa umesha crash. Kwa hiyo maana nakwambia hizi advanced usiziguse. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ya kwenye app ambayo ni ya safety. Drone yangu imeishiwa chaji, nitaenda haraka. Sehemu ya pili ni kiachana na safety, sehemu ya pili ni control. Sasa kwenye control hapa kuna unit zako nataka zikaeje, ziwe kwenye mita, kwenye kilomita, hiyo nitaachana nayo. Kuna display zoom standard, hivyo sio vitu vya muhimu sana. Kuna gimbal follow mode. Follow mode maana yake gimbal inakuwa stable ile ya kawaida. Ile ukiweka kwenye FPV mode, drone ikilala hivi maana yake na footage inaonekana imelala. Kwa maana yake hizi kuna kwenye hizi operation za drone, shingo ya ile ya drone kulala hivi zinakuwa hazifanyi kazi.
Kwa hiyo ndo hiyo hapo. Kwa hiyo unatakiwa iwe kwenye follow mode kama unataka drone iwe inachukua footage vizuri. Lakini pia kwenye stick mode inatakiwa iwe mode namba 2 ndo standard. Ukiweka mode namba 1, zile command zinabadilika kwenye remote. Kwa hiyo kwa mfano zilizopo huku zinakuja huku. Kwa maana yake inaweza ikakusumbua. Kwa hiyo sikushauri ubadilishe, acha tu ibaki kwenye hiyo mode namba 2. Kuna button customization. Sasa hapa ni sehemu ya kufanya command, kubadilisha operation ya hii hapa functional key kwenye remote. Ina depend pia na remote ambayo upo nayo. Hii nitaachana nayo. Lakini hapa chini pia kuna remote control calibration. Kuna mazingira hiyo remote control calibration inaweza ikahitajika, kwa hiyo utaifanya. Sehemu nyingine hapa ni ya kamera ambayo ni ya muhimu sasa hii. Kwa drone ambazo zina D-Cinelike unaweka kwanza format, kuna MP4 na MOV. Kwa drone kama Mini 2 inakuwa ni MP4 peke yake. Kwa hiyo setting utaikuta, lakini kama hii Mini 3 Pro, Mini 2 utakuta kuna hiyo setting. Kwa hiyo utaweka, kama mimi nimeweka MOV, MOV inakuwa na quality kubwa kuliko MP4, lakini kuna normal na D-Cinelike. Lakini drone zingine pia mpaka zina log. Kwa hiyo kama unahitaji higher dynamic range unaweka nini? Unaweka log. Au kama haina log unaweka nini? Unaweka hiyo D-Cinelike. Ila ukiweka normal manake utapata footage ambayo tayari ina rangi, yani itakuwa sio flat. Kwa hiyo ni wewe sasa kuamua. Hapo kuna H260 na H265. H264 hizo sasa ni codec. H264 inakuwa ina size kubwa kidogo, lakini yenyewe inakuwa ina play smoothly kwenye device nyingi, mfano kompyuta. Ila H265 inakupa quality kubwa kidogo, lakini kuiplay inakuwa ni changamoto kwenye nini, kwenye device nyingi. Kwa hiyo lazima inakuwa ina ganda ganda, ila inakupa quality kubwa kidogo, lakini pia inakupa file size ndogo. Kwa hiyo utapata file size ikiwa ndogo, lakini quality itakuwa ni kubwa. Kuna peaking level, ni swala la kwenye focus. Kwa hiyo peaking ni zile inakuwa inakuonesha virangi fulani kwenye maeneo ambayo drone imefocus. Naenda haraka kwa sababu drone inazima. Kuna overexposure warning kwamba drone yako kama mwanga umezidi ikupe nini? Ikupe warning. Kwa maana yake hapo utaseti overexposure. Kwa hiyo ikiweka hapo itakuwa inakucholea zebra. Kwa wale ambao wanatumia kamera watakuwa wanaelewa. Lakini kuna guideline, kwa kama unataka hapa kwenye screen, kwa mfano ukiweka hiyo itakuja hapa kwenye kioo, au ukiweka hizo 9 point hizo za grid line hizo ni wewe sasa. Ukitaka hiyo center point utaiweka hapo. Kwa hivyo vitakuguide wewe kucapture shot nzuri. Lakini pia kuna frame guide. Hii frame guide ni kwa ajili ya kama mimi huwa napenda kuchukua video yangu katika aspect ratio ambayo ni cinematic. Kwa hiyo ni wewe sasa kama unataka kuiweka hiyo hiyo na kuguide huku juu na chini, ni wewe utaiseti. Kuna white balance. White balance maana yake ni color temperature. Utaweka either manual au ni auto. Sitaelezea sana kwa sababu hii ni kwa watu ambao kwa hapa kuna style hapa. Hapa unaweza kwa hizi kwa drone kama Mini 3 Pro na drone zingine ambazo zipo advanced unaweza kupunguza sharpness. Kwa hiyo unaweza ukacontrol hapa sharpness pamoja na noise. Kwa hiyo unaweza kupunguza noise pamoja na nini? Pamoja na sharpness. Kwa hiyo sharpness mimi huwa naweka -2 ili upate flexibility, nipate flexibility kubwa kwenye post production. Sasa hapa ni internal, hapa ni SD card au internal storage, lakini automatically ukiweka SD card manake itahamia kwenye SD card, lakini kama huna card kama mimi itakuwa kwenye internal. Kuna USB mode, hichi ni kitu kingine kielezea siku nyingine. Kuna catch when recording. Kwa hiyo sasa hii ni sehemu unaweka kwamba unataka kwenye simu yako iwe ina store cache kiasi gani, yani zile video file ambazo ulikuwa unaziview. Kwa hiyo unataka zikae mpaka GB ngapi. Hapa kuna frequency. Kwa hiyo mara nyingi hapo unaweza ukaweka dual band, maana yake itakuwa ina switch kati ya 2.4 mpaka na 5.8. Channel mode hivyo havikuhusu. Mwisho huku mwisho kwenye about huku utaangalia sasa mawasiliano au na information mbalimbali za drone. Utaangalia aircraft firmware kama ipo updated au kama haipo updated, RC au remote control firmware, fly safe, hizo ni firmware. Kuna battery serial number ya aircraft, vitu vyote hizo information unakutana nazo huku. Kwa hiyo drone yangu imeishiwa chaji, wacha niizime, lakini hizo ndo setting ambazo Unaweza ukazifanya kwenye application ya DJI Fly app. Alafu sasa nadhani nimesha hapa tayari nishazima drone, lakini setting nyingi hapa nimeshazielezea. Kwa hiyo nishaelezea hapa vitu vingi nikiwa kabisa nimeconnect na drone. Kwa mambo mengine sasa ni kawaida, kama una swali lolote unaweza tu kaniuliza, lakini hivyo ndio vitu ambavyo vinapatikana kwenye nini, kwenye DJI Fly app. Hapa juu hapa inakuwa inakuonesha status hapa kwenye ambapo imeandika aircraft not connected to remote control, kwa maana yake kwa sababu drone imezima. Kitu kingine hapa itakuwa inakuonesha dish kwenye RC hapo inakuwa inaonesha connection kati ya drone pamoja na remote. Lakini pia kwenye satellite hapo inakuwa inakuonesha hiyo GNSS au ni satellite au GPS signal kwamba zipo stable kiasi gani. Sehemu za indoor maana utakutana na GPS signal zikiwa hazipo. Nadhani hayo ndo mambo machache au ndo mambo ambayo yanahusiana na DJI Fly app kwa ujumla wake. Kama una swali hakikisha unaweka kwenye comment, tukutane kwenye video nyingine. Karibu sana.